Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia peji yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa video. Hapa ni alipokuwa akishuti wimbo wa Antena. Hii ni kipindi amejiloweka kwenye matope na nini, na watu wakasema kwamba mbona Zuchu nguo ni chafu, mwili mchafu, lakini nywele hazijachafuka. Nadhani hiyo video mtakuwa mnaikumbuka. Sasa kuna video hapa nyingine bwana amekuja na ku post akiwa anazungumza, anasema kwamba jamani, watu hatulali, tunafanya kazi. Mimi ni binti anasema kwamba mimi ni binti ambaye anastahili kutunzwa na nini, lakini kwa nini nateseka hivi jamani? Akawa kama mpaka anataka kulia. Kwamba bwana binti ambaye anatakiwa kutunzwa, kupewa kila kitu na mwanaume wake, lakini mbona yuko anateseka huko malocation, anahangaika kutafuta pesa wakati si wajibu wake, hata kwa mujibu wa maandiko matakatifu kwamba hasa dini ya Kiislamu inasema mwanamke ni pambo la ndani, ni pambo la nyumba. Unaona bwana, ndio maana kujistiri na nini, anakaa ndani kwa ajili ya mume wake. Lakini pia maandiko matakatifu pia anasema mwanaume atakula kwa jasho lake, mwanamke atazaa kwa uchungu. Unaona bwana, lakini Zuchu anasema jamani, mbona mimi natakiwa kutunzwa na nini, lakini why niko huku napambana na hangaika. Sasa nadhani tumsikilize hapo.
Jamani, muifanye hii video isitoke number one like for a whole year, 'cause look at me. Watu hatujalala. What is this? Mimi ni binti wa mtu. Jamani, muifanye hii video isitoke number one like for a whole year, 'cause look at me. Watu hatujalala. What is this? Mimi ni binti wa mtu.
Yakasa kwamba kwenye swala la muziki Zuchu anapambana sana ise. Kwa sababu kwamba kwani kalazimishwa, sikataka iwe hivyo, asituchoshe bwana. Kwa sababu kwamba nawe usituchoshe kupangia watu ngawa wewe. Kwa sababu kwamba kwa nini usitumie akaunti yako? Yakaja akasema sitaki. Yakasema kwamba kapambe embe. Ana maana gani? Kwa sababu kwamba afanye kazi aache mdomo, kama hajalala sisi natuhusu nini? Wangapi tunahangaika na wangapi wanahangaika na hawalali? Anasema sifa subiri usifiwe, kutiatia huruma tu. Anasema ni kitu cha kijinga kwenye jamii. So kuna mashabiki ambao wao bwana hawana gajema. So hapo wanamchana Zuchu kwamba wangapi wanahangaika hawalali, wewe kazi yako kutia huruma kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu kwamba mdomo ni mali yake, usimwekee mipaka ikiwa hajakiuka sheria za nchi, mbuzi wewe. Yakasema kwamba thank you, kama vile alitumwa angalie wanafanya security usiku mzima, yeye alijibeba kushuti mwenyewe. Yakasema pia kwamba kanajituma balaa bwana haka kamtu. Yakaja akasema kwamba muhimu, kaweka emoji za kunyosha mikono juu. Kwa sababu kwamba halafu mtu amdharau aisee. Kwa sababu kwamba sasa sisi ndio madirector, kaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba mnachambana wewe kwenye comment, mwenzenu hata hawajui na hampati hata senti. Bora mkafanye kazi zenu tu ili mjenge taifa. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani tulimtuma achezee matope sie? Anasema sisi tunataka mziki mzuri na sio mtu kuchezea matope. Yakaja akasema haka nako, kwa sababu kwamba bado hata bado hajachafuka hapo. Yakasema pia kwamba jipake na usoni ili kukamilisha uhalisia basi. Kwamba bwana Zuchu anatakiwa apake na usoni ili kukamilisha uhalisia. Huyu akaja akasema sasa kukaa tu humo kwenye matope ndio kupitia magumu. Mtu unakaa tu dakika kadhaa, ukitoka unaenda kuoga, magumu unayajua kweli? Akasema kwamba kwa Zuchu ni magumu kutokana na kazi yake.
Wa kwenye migodi waache wapitie magumu yao, ni wa kwamba na wa kwenye viwanda waache pia wapitie magumu yao, kila mmoja na magumu yake pia. Kwa sasa kwamba mwambie huyo, kwa sasa kwamba mie kifua cha Zuchu tu hoi, yani sindano kabisa ise. Chibu aniache tu kwa kweli. Anasema kwamba mandhari ajaoa, wacha tugombanie kombe wote. Kwa sasa kwamba nenda kwa Mashalavu ako na matiti. Simba alikulalamikia kwamba Simba alikulalamikia kuwa anataka matiti. Huyu akaja akasema kwamba sawa, msemaji wa Diamond. Kwa sasa kwamba atapita. Mimi napita tu. Kwa sasa kwamba unadhani Simba ni mshamba wa matiti? Watu wanatafuta wanawake wenye akili. Anasema kwamba wenye wanafanya uendelee kukua tajiri na nidhamu. Anasema wewe unawaza matiti. Anasema ndio maana mnakufa maskini na mna kwamba na matalaka juu. Yakasa pia kwamba ushasikia wapi kaburi la aliyekufa tajiri? Wewe acha ufala mwingi. Anasema kwamba mmekuwa wasemaji wazuri wa familia za watu kuliko hata zenu. Anasema kwamba nyambafu nyie. Kwa sababu kwamba wewe unalalamika matiti ya Zuchu, unalalamikia matiti ya Zuchu kama nani? Hebu amka uende kazini wewe. Mwanaume unatafuta kazi na sio kuzunguka kwa umbea. Ameshambulia kweli kweli. Kwa sababu kwamba kitumbua akijaingia tope kweli. Akasema kwamba ndo unachowaza iko mshenzi wewe. Muone mwenda wazimu mkubwa wewe. Phew. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hasa mbona nywele safi au ndo zile mnasemaga za milioni 400, kwamba za milioni 3 mpaka 4.